Ya bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa, pamoja na Wema Sepetu. Siku ya jana niweza kukuletea video za Wema Sepetu bwana akiwa amepigwa na Whozu maeneo ya jicho, na inasemekana ni kwa sababu ya messages za mapenzi, messages za usaliti ambazo Wema Sepetu alikutwa na chati na wanaume wengine kwenye simu yake. Kwa hiyo shida ni simu, tatizo ni simu. Na marafiki zake walikuwa wanalalamika, marafiki zake Wema Sepetu kwamba Whozu anafikia hatua ya kumpiga Wema Sepetu nusu amtoe jicho kisa message. Je, amemkamata na mwanaume? Je, amemkamata anafanya mapenzi? So wale marafiki zake wanasema Whozu amekosea kweli kweli. Labda kumpiga hivyo angempata na mwanaume kitandani wanafanya mapenzi, lakini kumkuta message alafu nafika unapiga sio kitu poa. Na hapa Mange Kimambi amekuja na kusema jamani, nimeshafunguka kuhusiana na kitu gani kilichotokea kwa Wema Sepetu pamoja na Whozu. Anasema story yote A to Z tunayo na tunatamba nayo. Unaona bwana. Sasa hapa by the way story ndo hiyo ambayo nimetoka kukuambia kwamba bwana message ndio chanzo cha ugomvi wa Wema Sepetu pamoja na Whozu. Yakaja akasema kwamba I was waiting for this. Yakaja akasema pia kwamba Mange, mbona caption fupi hivyo? Yakaja akasema nasikia na Manunu naye pia kapigwa jamani. Yakaja akasema pia kwamba una nini lakini? Kwa sababu kwamba sasa Manunu anakosa gani? Kwa sababu kwamba sasa Manunu alikosea nini jamani? Yakaja akasema pia kwamba aliingilia ugomvi kwa sababu kwamba du huo ukorofi. Kwa sababu kwamba yani nimecheka kwa sauti kweli kweli. Yakaja akasema kwamba dada Mange, naomba unichambe mimi niache punyeto. Yakaja akasema pia kwamba utakuja ona madhara yake baadaye mzee. Yakaja akasema pia kwamba shangazi anapigwa na mtoto under 17. Yakaja akasema nani huyo? Akasema kwamba huoni jicho la Wema Sepetu hapo, kula mchicha. Yakaja akasema basi nikajua ana date na under 17, kumbe kara kichapo mwe, ngoja niwahi apuni faster. Kwa sababu kwamba under 17 ni vijana wadogo, si vijana wadogo. Yakaja akasema pia kwamba wanapigana hasa hao mbwa. Yakaja akasema kwamba hivi kwenye app mnajuagaje? Yakaja akasema pia kwamba angalia jicho lake vizuri. Ni makeup hiyo. Yakaja akasema nenda Snapchat yake huko, kuna video kapigwa hatari. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Hawa wanaume wa Bongo bwana wamezidi kupiga wanawake zao machoni. Juzi Darling kapigwa jicho kidogo litoke. Leo Wema Sepetu kapigwa kidogo jicho litoke. Kwa nini lakini wanaume mnapenda kukimbilia usoni? Naona bwana. By the way, Queen Darling pia ni juzi aliweza kupost video akiwa amepigwa maeneo ya jicho. By the way, pia watu wanasema Wema Sepetu kwake ni furaha kwa sababu mwenyewe aliweza kutamkaga kwamba anapenda kweli kweli mwanaume wake kumpiga kwa sababu anadai ni anaonaga ni pati ya mapenzi, ni pati ya mahaba. Huyo akaja akasema pia kwamba ndo wapigane hadi kutoana macho jamani. Akaja akasema pia kwamba ile ya Darling ni edit sio kipigo my dear. Akaja akasema kwamba ndo kusema kapigwa na chibaba wake, kwa sababu kwamba Wema alisema yeye anapenda kupigwa, kwa sababu kwamba kitoto hakina adabu kabisa kile. Anasema kwamba kimempiga mama yake. Yakaja akasema kwamba tuelezee vizuri basi. Yakaja akasema pia kwamba it's high time Wema Sepetu. Anasema kwamba it's high time Wema Sepetu anasema kwamba afanye uchaguzi, yani afanye, anasema kwamba it's high time Wema Sepetu afanye kubadilisha eneo la kupata wanaume kama vile Risi Vimane, sasa kwamba maybe maisha yake atakuwa better than here. Yakaja akasema pia kwamba hii ni kweli kabisa 100% angefanya tu hivyo, kwa sababu kwamba I second you my dear, kwa sababu kwamba habari yote iko Crown TV. Huyu akaja akasema pia kwamba Wema gari liko spidi sana, Whozu asije akashuka kabla alijasimama atakufa vibaya. Mwingine pia akaja akasema kwamba Wema hajui kukataa, wanaume wanamtumia tu na mpaka atakapojitambua na kujithamini kama yeye.
Akaja akasema kwamba si alisema yeye anapenda kupigwa kwenye mahusiano. Akasema kwamba Wema Sepetu is a let down to her fan. Kwamba Wema Sepetu is a let down to her fans base. Huyu akaja akasema pia kwamba Wema Sepetu, you deserve a better man than hicho kitoto ambacho kinakupiga. Achana nacho hicho. Yaani taifa lote hatupendi hii kapo yako na hicho kitoto chako. Make money, jibrandi upya na upgrade yourself. Achana na vitoto Wema. Kwa sababu kwamba Mungu amsaidie asome komenti yako pia, hiyo kapo sielewi kabisa. Kwa sababu kwamba amen. Kwa sababu kwamba amesha semwa na mama yake, achana naye akagoma. Wema Sepetu ni kichwa kigumu, hajielewi. Kwa sababu kwamba asante my dear, umeandika comment nzuri sana. Yeye akaja akasema pia kwamba akaona kama mama yake anambania mambo yake, sasa hivi kimemlamba. Yakaja akasema kwamba kumekucha, inaniuma sana hii maskini. Kwa sababu kwamba Wema Sepetu jitambue, wacha kuwa na ujinga kama huo. Kwa sababu kwamba huyu naye ashakuwa king'ang'a. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba njoo huku utuambie umefanya nini Chimama. Wema Sepetu kumbe ndo maana hujamposti Chibaba. Yakaja akasema pia kwamba na leo ni birthday ya Chibaba. Kwa sababu kwamba mimi ndo maana nakupenda, hatutapata sehemu moja hatutapata sehemu moja ya Diamond Platnumz ila mengine tuko vere. Ana maana gani hii? Yakaja akasema kuna watu wanaamini kupigwa ndo kupendwa, sio ududu. Yakaja akasema ndo maana tunakupenda dada wa taifa. Yakaja akasema pia kwamba dada wa taifa tulikuwa Omani. Hii hapo tunaipa tuliokuwa Omani, okay. Yakaja akasema mwache Wema Sepetu apigwe tu, maana hajitambui na hajui thamani yake kama mwanamke. Pia mwache wanaume wamtumie, maana hasikii na hajitambui. Ni baadhi ya komenti za watu wamedondosha kwa Mange Kimambi.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.